Ruto has hailed Raila today and heaped praises on him as the guy who saved his leadership. Okay. And he's playing down the Ruto must go slogans in total defiance of the warning by NIS and the military that the chant Ruto must go will somehow bear fruits someday. I've looked at many leaders in Kenya, but the attitude portrayed by the president of defiance and responding to everything that happens in this country, these are signs of someone who is losing the grip and he has become a joke. And what I'm persuaded is the president is a joke even to the people who believed in him first. So today, Kenya Kwanza and the current brand or breed of politicians, they are just concerned about how much money they can make for themselves.
Si hata nyinyi mmesikia amesema must go, haimshtui hata kidogo. Si mmesikia amesema sijui to change kwe must die, must perish, must. Si mmesikia amesema haimshtui? Ama ni mimi peke yangu nimesikia? Ithe moti ni moigua. To change. Tutafute nyingine guys.
Leo President Ruto amekuwa huko Kisumu ama huko Nyanza province, Siaya. And I thank God because amepatana na wanaume from Siaya ambao wamemwambia the correct and the right thing. Wakianzishwa na mtu anaitwa Edwin Sifuna ambaye ni senator wa Nairobi, akifuatiwa na Governor James Orengo ambao wamemwambia ukweli kuwa before you there was another person ambaye mpaka watu walimsifu, walimuiba, walisema atawale milele, lakini hakuwezesha. But sometimes nakaga hivi na compare we Central Province, the type of leaders we elect versus what our Luo Nyanza people give us. You know, those people, they have been there fighting for what we call democracy today. Ukiangalia, do we have that calibers of leaders? Central Province hatuoni. What we have, a majority of them, they are Bwana asifiwe, mtukufu rais, tawala milele na milele. To all Nyanza leaders, success. And these people, they are clever because they have advocating for good governance. At the same times, they have been receiving maendeleo. Ukiangalia the previous government iliwapea a junk, a very huge maendeleo, the same same na hii serikali. And the same time they are telling President Ruto, unaenda sana.
Leo nimeona Kasongo akisema ya kwamba hii must go ameizoea. Kwa kila kiongozi na kuanga must go. Lakini mimi nataka nimwambie ya kwamba ile must go tulisikia ya mwisho ilikuwa wakati wa Moi. Na ilikuwa tamu ya mwisho ya Moi na akaenda. So hii must go yake pia imetokea kwa hii tamu yake ya mwisho na ataenda. Yes.
So guys, sijui kama mmeona hiyo video ya Siaya. Mumeona? Yaani watu wa Siaya amuogopi kifo. Mmesikia must go alikuwa huko anawaambia, oh, nasikia mnaniambia oh, sijui must go. Hiyo ni kitu ya kawaida, kumekuwa na must go mwingine na must go. Do you know alimwambia Ruto must go to his face, like you must not my do not kill the messenger. I am just the messenger. Kai. Watu wa Siaya mna compete na Embu, si ndio? Haya basi, ingieni mpigane. Todo it's not for the faint of heart. Anyway, I am proud of y'all kwa sababu your confidence si ya wengi, ni ya wachache. Ati basi. Ni kama muelewi intensity nyinyi, amuelewi. Mchunge msiko mmepigwa picha, mliona Embu walipigwa photographs, walipigwa ka photoshoot.
Anyway, hey, mi niko proud, I am happy. Another day as a happy Kenya.
Siaya County, Siaya County. Naona huyu jamaa amekwama hapo kwenu.
Mimi sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go.
Ilikuwa kwa kitabu ya Echoes of War.
Mimi nimesikia hiyo mara nyingi.
Kwanza tuachane na mwenye alikuwa amekufa Siaya.
Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go.
Tuangalie wale viongozi waliongelea huko Siaya. Edwin Sifuna aliambiwa hivi, hajui ODM venye yeye Ruto mwenyewe anaijua. Anaijua more than 10 or 15 years. So asimfunze kazi, anajua maneno yenye atamfanya.
Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM.
Tuachane na hiyo.
So naenda polepole kidogo.
Tuangalie Butere Girls. Hakuna kiongozi mwenye alisimama akakosa kukemea ile kitendo ya huko Nakuru.
Sisi ndio tulianza hii kitu.
Lakini venye president alisimama, we
Ama namna gani?
uliambiwa shauri yenu.
Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM.
Lakini iko hivi. Iko hivi. Huwezi niambia watoto wa miaka 15 walitumia tear gas kupigwa na nini na gunshots.
Si ndio?
Alafu niambie mimi kama mimi na miaka yangu 20 something, nikitokea sitauawa kwa maandamano.
Na unajua tukiitisha hiyo mkutano
Na alafu nirudi kule kusema, nataka kusema hivi, sio wote kwa hawa mapresident unaona mmoja angelikuja mapema.
The slogan continues. Moi must go, Ruto must go, all the regimes that has been bad lazima zitasonga.
Edwin Sifuna, nimekuona leo uko Siaya ukijaribu kuambia Kasongo live live ya kwamba anaendesha nchi vibaya, na Kasongo akakujibu akakwambia utajua yeye ndio mwenye ODM, yeye ndio kusema. Edwin Sifuna, unafaa ujiulize hiyo statement inamaanisha aje, ya kwamba Kasongo already ashameza ODM, ashameza Raila. So wewe mahali ODM iko si mahali inatetea wananchi. ODM sasa inatetea tumbo zao. Sifuna, ni either uamue ya kwamba uko upande wa wananchi ama uko upande wa ODM. Kabla ufukuzwe huko mbio sana. So sasa simama tu, wache kukaa kwa fence. Kama uko mahali kuna wananchi, simama hapo. Kama uko mahali ODM mahali wanatetea tumbo zao, kaa huko. Wacha kuchanganya Wakenya bwana.
Ngumu sana. Na huo mkataba tuliandikisha ulikuwa unasema, Mheshimiwa Rais, kwamba tuheshimu sheria ikiwemo sheria ya vyama. Mimi nataka kukuomba kwa sababu tumeambiwa ati siku hizi treasury inalala Sindo, sijui chairman ya budget ako hapa ni mtu ya ODM. Mheshimiwa Junet, wakati unaangalia hiyo mabudget, tafadhali wekea wanachama wa ODM pesa yao chini ya sheria vile ambavyo inahitajika. Jambo la pili, Mheshimiwa Raila, chini ya huo mkataba tulisema kaunti zetu zipate 450 billion Kenya shillings. Nimesikia fununu Junet, nyinyi mnapendekeza kwenye National Assembly 405. Tulisema 450, sio 405. Tafadhali kaa urekebishe hapo, mambo itakuwa sawa. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, Bishop ametuambia hapa kwamba kazi yako ni ngumu sana, na mimi nakubaliana na yeye. Hata mimi saa nyingine huwa najiuliza vile wewe unalala, lakini kuna zingine, Mheshimiwa Rais, nasema Waswahili, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni mwiba wa kujidunga, Mheshimiwa Rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi, wasifanye ikuwe ngumu zaidi. Kwa hayo mengi nasema asanteni sana, na Mungu amlaze George mahali pema peponi.